Taifa na mwimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Asanteni sana, asante sana, naomba tukae. Amkaribisha mkuu wa chuo ili amkaribishe mwenyekiti wa baraza la uongozi la chuo ili amkaribishe mgeni rasmi kutangaza kuundwa rasmi kwa mahafali ya saba ya Chuo cha Usimamizi wa Fedha Kampasi ya Mwanza.
Namkaribisha mwenyekiti wa Baraza la Uongozi la Chuo ili amkaribishe mgeni rasmi atangaze kuundwa rasmi mahafali ya saba ya Chuo cha Usimamizi wa Fedha Kampasi ya Mwanza.
Kwa heshima na taadhima, namkaribisha mgeni rasmi ili atangaze kuundwa rasmi mahafali ya saba ya Chuo cha Usimamizi wa Fedha Kampasi ya Mwanza. Karibu mheshimiwa.
Natangaza kuundwa rasmi mahafali ya saba ya Chuo cha Usimamizi wa Fedha Kampasi ya Mwanza.
Tunashukuru sana sana mgeni rasmi. Makofi mengi kwa mgeni rasmi jamani, kabla sijaenda sana. Baada ya hapo, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niwatambue na wasimame pale walipo baadhi ya wageni waliopata nao kwenye mahafali haya. Kwanza nitambue uwepo wa mwakilishi wa mkuu wa mkoa, lakini pia ni mkuu wa wilaya ya Nyamagana, Dr. Phyllis Nyimbi. Pia nimtambue uwepo wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Anthony Diallo, lakini pia na viongozi wa chama walioambatana nao popote walipo. Pia nitambue uwepo wa kaimu mwenyekiti wa baraza la uongozi la chuo, Profesa Emmanuel Mjema. Pia nitambue uwepo wa mkurugenzi wa jiji la Mwanza popote aliposimama. Nitambue uwepo wa waheshimiwa wabunge popote walipo wasimame. Lakini pia nitambue uwepo wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa popote walipo wasimame.
Naomba niwatambue wakuu wa vyuo walioko hapa, wakuu wa vyuo mbalimbali tulionao hapa kwenye mahafali haya, naomba simame. Naomba pia niwatambue wakuu wa taasisi za fedha na za bima za hapa Mwanza waliohudhuria kwenye mahafali haya, tafadhali. Pia nitambue uwepo wa wajumbe wa baraza la uongozi wa chuo cha usimamizi wa fedha, na pia nitambue viongozi wetu wa dini waliohudhuria kwenye mahafali haya, tafadhali naomba msimame. Na kwa heshima kubwa wengine wote ambao sikuweza kuwataja, itifaki imezingatiwa. Baada ya hapo, ni viongozi wetu wa dini kutufungulia, kutuombea dua kwenye mahafali yetu haya. Tuanze na Sheikh wetu, then tutafuatilia.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ewe Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, tumekusanyika katika tukio hili ambalo limetukusanya kama tulivyohudhuria katika ukumbi huu, lakini tunakuomba vile vile na kukushukuru kwa kukutanguliza wewe muweza wa yote. Ni wewe umemfundisha mjumbe wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumpa amri ya kusoma, kwa maana ya kwamba kusoma ni faradhi kwetu sote. Wahitimu wa leo wametimiza faradhi ya elimu. Tunakuomba uwape mwanga wa kuitumia elimu hii kwa manufaa yao binafsi na pia kwa ujumla wa watu wetu wote. Ewe Mola wetu, tunakuomba uwajalie walimu wote na wote wale waliowezesha kufanikisha kutimia kwa faradhi hii. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba uwajalie viongozi wetu kwa ujumla wao kwa kuendelea kuwapa nguvu na ufahamu utakaowezesha utekelezaji wa faradhi hii ya elimu kuwa endelevu. Tunakuomba haya kwa jaha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Baba muumba mbingu na nchi, wewe ndiye Mungu uliyetuumba, sisi ni kazi ya mikono yako. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, tuna kila sababu ya kukushukuru na kukurudishia sifa na utukufu kwa matendo yako makuu unayoyatenda juu yetu. Tazama, watoto wako wamehitimu mahafali ya saba sasa katika chuo hiki. Nasema asante kwa kuwalinda kwa muda wote walipokuwa chuoni. Mkono wako umekuwa pamoja nao, umewaepusha na magonjwa na kila vita na adha zote. Wewe hakika ni Mungu ambaye unatenda, kwa sababu umesema mkamate elimu usimwache ende zake, huo ndio uzima wako, na ndio maana nao wameshika elimu ya Bwana. Naomba maarifa haya walioyapata yakafanyike msaada na kuleta amani katika taifa hili, na Mungu kawajalie kuwa viongozi wazuri wanaoleta amani na upatanisho mzuri katika taifa letu. Ninakushukuru kwa ajili ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye Mungu unazidi kumjaza hekima na maarifa namna ya kuongoza taifa letu. Nina kila sababu ya kushukuru kwa ajili ya vyombo vyote vya ulinzi na usalama kuanzia taifa hadi ngazi ya chini. Mkono wako uko pamoja nao kwa ajili ya kuhakikisha amani inatawala, na mkono wako uzidi kusimama pamoja nao ukizidi kuwapa hekima na maarifa. Naomba Bwana neema yako kwa ajili ya viongozi wetu wa serikali kuanzia ngazi ya juu hadi ngazi ya chini, ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya. Mkono wako uzidi kuwa pamoja nao, amani yako ikatawale juu ya watakatifu wote na Watanzania wote. Bwana, ninakushukuru kwa sababu unatenda hata kwa mgeni rasmi ambaye amesafiri toka safari ya mbali hadi kuja mahali hapa. Mungu zidi kuwabariki na wanafunzi wote pamoja na walimu wote na wakuu wa chuo. Bwana uzidi kuwabariki na kuwainua, ili amani yako izidi kutawala na hekima zako zidi kutawala na maarifa yazidi kuongezeka juu ya taifa letu. Bwana, lisiwe taifa linalozaa wajinga, bali taifa linalozaa watu wenye hekima na maarifa na ujuzi wa kuongoza taifa hili ambalo Mungu lilijua toka mwanzo wa kuumba ulimwengu.
Ninakushukuru kwa haya yote kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ninaomba na kushukuru. Amen.
Baada ya dua hiyo, ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa mujibu wa ratiba yetu, sasa ni salamu za ukaribisho kutoka kwa mkuu wa chuo, lakini pia atamkaribisha mwenyekiti wa baraza la chuo na hatimaye mgeni rasmi atapata fursa ya kuongea na wahudhuria wa mahafali hii. Kwa hiyo nichukue fursa hii sasa nimkaribishe mkuu wa chuo cha usimamizi wa fedha Profesa Tadeo Satta ili aweze kuja kutoa hotuba yake. Karibu tafadhali.
Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Mbunge na Waziri wa Fedha na Mipango, na pia mgeni wetu rasmi wa mahafali haya ya saba ya kampasi ya Mwanza, Mheshimiwa Anton Diallo, mwenyekiti wetu wa chama tawala mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Dr. Felix Nyimbi, mwakilishi wa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya ya Nyamagana, Profesa Emmanuel Mjema, kaimu mwenyekiti wa baraza la uongozi la chuo, mkurugenzi wa jiji la Mwanza, waheshimiwa wabunge na wakuu wa wilaya mlioko hapa, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, wakuu wa vyuo, wakuu wa taasisi za fedha hapa Mwanza, wajumbe wa baraza la uongozi la chuo, viongozi wetu wa dini, wahadhiri na wanachuo wote, watunukiwa wa vyeti mbalimbali, wazazi wetu na wafadhili wa wahitimu wetu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa na kwa namna ya pekee nianze salamu zangu za mapokezi kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa rehema zake nyingi ambazo zimewezesha kufanikisha mahafali yetu mchana huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie pia fursa hii kwa niaba ya wanajumuiya wa Chuo cha Usimamizi wa Fedha na kwa niaba yangu mimi mwenyewe kukushukuru sana wewe Mheshimiwa Waziri kwa kukubali mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi katika mahafali haya ya saba katika kampasi yetu ya Mwanza. Kwetu sisi ujio huu ni faraja kubwa na fahari kubwa, hasa ukizingatia kwamba wewe ndio waziri wetu. Hii ni ishara kubwa na muhimu sana, ikionyesha jinsi ambavyo uko karibu na chuo chako. Tunatambua kuwa una majukumu mengi sana, lakini pia umeona ni muhimu uchukue muda kiasi fulani uweze kujumuika na sisi na kuweza kuwatunukia hawa wahitimu vyeti vyao na wale waliofanya vizuri zaidi zawadi zao. Kwa namna ya pekee sasa niombe kukupongeza sana Mheshimiwa Waziri. Nakupongeza sana kwa mambo mawili makubwa. La kwanza, kwa kuchaguliwa kuwa mbunge na wananchi kwa kishindo kikubwa. Lakini kama vile hiyo haitoshi, pili, kwa Mheshimiwa Rais kwa mara nyingine tena kukuamini na kukuteua kwa kipindi kingine kushika nafasi ya waziri wa fedha na mipango. Ndugu zangu, mtakumbuka katika miaka mitano iliyopita Mheshimiwa Waziri na wengine wawili watatu ni kati ya mawaziri ambao toka walipoteuliwa walibaki na wadhifa wao bila kubadilishiwa wizara wala bila kupunguzwa mpaka wakamaliza miaka mitano. Na haikutosha, miaka mitano imeanza, wameanzia tena pale walipoishia. Sasa hicho si kitu kidogo sana, hasa tukizingatia kasi na utendaji kazi wa Mheshimiwa Rais hapa nchini. Ukiona umepewa nafasi kama aliyopewa Mheshimiwa Waziri, maana yake ni kwamba unachapa kazi kwa kweli. Tukupongeze sana Mheshimiwa Waziri. Kwa heshima kubwa sana tunaomba pia utufikishie salamu zetu za pongezi kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuchaguliwa kwake kwa kishindo awamu ya pili ya miaka mitano kuiongoza nchi yetu. Tunampongeza sana.
Yetu kwa miaka 5 ijayo. Na kwa uzito mkubwa sana basi nichukue nafasi hii pia kukipongeza chama tawala, Chama cha Mapinduzi, kwa ushindi mkubwa sana uliopatikana katika uchaguzi uliomalizika hivi karibuni, sio tu huku bara na sio tu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini pia kwa wabunge, wawakilishi na madiwani. Kwa ujumla tunakipongeza sana Chama cha Mapinduzi kwa ushindi huo mkubwa. Vile vile, Mheshimiwa Waziri, nichukue nafasi hii kukushukuru wewe binafsi na timu yako nzima ya wizara kwa jinsi ambavyo umekuwa ukitoa maelekezo yako na misaada mbalimbali ili kukiwezesha chuo kiendelee kutekeleza majukumu yake, na kwetu sisi hilo pia ni faraja kubwa sana, faraja ambayo inatupa nguvu kubwa za kuendelea kutekeleza kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais ya hapa kazi tu. Kwa mujibu wa sheria namba 3 ya mwaka 1972, sheria ambayo iliidhinisha kuanzishwa kwa chuo hiki, majukumu matatu yameainishwa katika sheria hiyo, nayo ni kutoa mafunzo, kufanya utafiti na kutoa ushauri wa kitaalamu kwa umma. Kwa upande wa mafunzo, chuo kimeendelea kutoa kozi mbalimbali katika ngazi za stashahada, stashahada, shahada na shahada za uzamili katika fani za bima na udhibiti majanga, kodi, benki na fedha, uhasibu, teknolojia ya habari, hifadhi ya jamii, sayansi ya kompyuta na sayansi ya uthaminishaji. Katika mwaka wa masomo 2019-2020 chuo kilisajili jumla ya wanafunzi 12,565. Kati ya wanafunzi hawa 645 walisajiliwa katika kampasi ya Mwanza na wanafunzi 37 walisajiliwa katika kampasi ya Dodoma. Idadi hii ya wanafunzi walisajiliwa inaonyesha ongezeko la wanafunzi 1941 ikilinganishwa na wanafunzi 10,624 kwa mwaka uliopita, yani 2018-2019. Kwa upande wa kituo cha Mwanza tulikuwa na ongezeko la wanafunzi 8 kutoka mwaka wa 2018-19 kuja 2019 na 20. Mheshimiwa mgeni rasmi, tangu kuanzishwa kwa mafunzo katika kampasi hii ya Mwanza, jumla ya wanafunzi 1858 wamedahiliwa kuanzia mwaka 2013-14 pale ambapo tulipoanzisha kampasi hii ya Mwanza. Na katika mwaka huu wa kwanza tulianza na wanafunzi 96 ambapo wanafunzi 74 waliweza kutunukiwa vyeti vya kufuzu. Mwaka uliofuata 2014-15 tulidahili wanafunzi 249 na kati yao wanafunzi 86 walitunukiwa vyeti vyao. Mwaka 2015-16 wanafunzi 289 walidahiliwa na kati yao 185 walitunukiwa vyeti vyao. Mwaka 2016-17 tulidahili wanafunzi 446 na kati ya hawa wanafunzi 166 walitunukiwa vyeti vyao. Mwaka 2017-18 tulidahili wanafunzi 330 na kati yao 279 walitunukiwa vyeti vyao. Na katika mwaka wa masomo 2018-19 tulidahili wanafunzi 224 na waliotunukiwa vyeti ikiwa pamoja na miaka ya nyuma walikuwa 261. Na katika mwaka huu tunaohitimisha, yani 2019-20, walidahiliwa wanafunzi 645 na kati yao mbele yako hapa kuna wanafunzi 373 katika ngazi ya stashahada, stashahada, shahada ya uzamili katika maeneo ya benki na fedha, uhasibu, bima na kudhibiti majanga, hifadhi ya jamii, uchumi na fedha na uwekezaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kipindi chote tangu chuo kilipoanzishwa, kampasi hii ya Mwanza imekuwa ikiendesha shughuli zake katika majengo ya kukodisha. Mheshimiwa Waziri, tunayo furaha kukufahamisha kuwa mwaka huu chuo kimefanikiwa kununua eneo lake Uendelezaji wa eneo hili unatarajiwa kuanza mara tu taratibu za umilikishwaji zitakapokamilika. Matumaini yetu kwamba chuo sasa kitaongeza idadi ya wanafunzi wanaodahiliwa, hasa pale ambapo tutakapokuwa tumejenga hosteli zetu ili kuwezesha vijana wetu ambao kwa sasa wengi wanasoma wakiwa vijana wadogo sana wawe na uhakika wa mahali pa kukaa. Kwa upande wa kozi, kampasi yetu hii ya Mwanza ilianza na kozi mbili na hivi tunapozungumza kozi hizi zimeongezeka hadi kufikia kozi 11 katika mwaka huu wa masomo 2020-2021. Mheshimiwa Waziri, baada ya maneno hayo machache kuhusu kampasi yetu ya Mwanza, sasa niseme machache kuhusu wahitimu wetu. Kwanza kabisa nianze kwa kuwapongeza sana kwa mafanikio waliyopata, mafanikio ambayo yamepatikana baada ya wahitimu hawa kutumia muda wao vizuri, kuzingatia kwa makini mafunzo ya wahadhiri wao na hatimaye wakaweza kufaulu wao wenyewe kwa kutimiza vigezo vyote vinavyowastahilisha kutunukiwa vyeti. Na wengine waliofanya vizuri zaidi basi watatunukiwa na zawadi mbalimbali. Kwa hili nirudie tena kuwapongeza sana kwa jitihada zao pamoja na kufuata taratibu na sheria za chuo. Vyote hivi kwa upamoja wake viliwawezesha kufanikisha kile ambacho walikuja kufanya hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia niwapongeze wahadhiri na wafanyakazi wa chuo kwa ujumla, bila kusahau wazazi na walezi na wafadhili mbalimbali ambao waliwezesha vijana wetu hawa kutimiza ndoto zao za kuongeza maarifa katika fani walizozichagua. Kwetu sisi wahadhiri na wafanyakazi wa chuo katika maendeleo mbalimbali, Mheshimiwa Waziri, tunaendelea kutekeleza wajibu wetu kikamilifu ili kuwezesha upatikanaji wa maendeleo ya nchi yetu kupitia nguvu kazi hii inayotolewa chuoni kwetu. Sambamba na hilo, napenda kuwakumbusha wahitimu kwamba sasa hii elimu ni mwanzo tu. Hii elimu ni mwanzo, na niwakumbushe kwamba hatua zinazofuata za elimu hii bado zinaendelea kupatikana chuoni kwetu, lakini na vyuo vingine mbalimbali hapa nchini. Kwa hivyo hii tunasema tu ni hatua ya kwanza, sio hatua ya mwisho. Mheshimiwa Waziri, baada ya salamu zangu hizi fupi za ukaribisho, sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha kaimu mwenyekiti wa Baraza la Uongozi la Chuo ili aweze kuja kusema machache na hatimaye aweze kukukaribisha uweze kuongea na sisi yale uliyopanga kuongea na sisi. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza na asanteni sana.
IFM hoye! IFM hoye! Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, mbunge na waziri wa fedha na mipango, mwakilishi wa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Dr. Phyllis Nyimbi, mwenyekiti wa CCM wa mkoa Mheshimiwa Dr. Anton Diallo. Jamani, mnaona hayo mambo eh? Tanzania kuzuri. Dr. Rais nani? Dr. Waziri Mpango? Dr. Mwenyekiti wa CCM mkoa? Dr. Mkuu wa wilaya na mwakilishi wa mkuu wa mkoa? Dr. Tuko vizuri Tanzania. Hebu tujipigie makofi sana. Mkurugenzi wa jiji la Mwanza, kamati ya ulinzi na usalama mkoa, wajumbe wa baraza la uongozi wa chuo, Profesa Tadeo Satta mkuu wa chuo, viongozi mbalimbali wa serikali mlioko hapa, viongozi wa vyama vya siasa mlioko hapa, viongozi wa dini mlioko mahali hapa, viongozi wa taasisi za elimu ya juu ambao mmekaribishwa mko mahali hapa, wafanyakazi wa chuo, wanataaluma waendeshaji, wapendwa wahitimu wetu wa mwaka 2020, wanahabari, wageni waalikwa wote, mabibi na bwana, habari za mchana. Mbona wanyonge? Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Tuchangamke, asanteni. Haya.
Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutulinda na kutujalia uzima na afya hadi siku hii muhimu ya mahafali ya saba ya kampasi ya Mwanza, Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM. Aidha, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kulijalia taifa letu amani, umoja na utulivu. Vile vile tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwezesha wafanyakazi wa chuo na wanafunzi wanaohitimu leo kutimiza wajibu wao vizuri mpaka tukawa na mahafali haya ya saba katika kampasi hii ya Mwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, nachukua fursa hii kukipongeza Chama cha Mapinduzi kwa ushindi mkubwa tuliopata kwenye uchaguzi mkuu uliopita hivi karibuni. Katika uchaguzi huo, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli alichaguliwa kwa ushindi wa asilimia 85 kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi kingine cha miaka 5. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya jambo hili ili kuendelea kuitumikia nchi yetu kwa uongozi wake wa kizalendo, shupavu, mfano wa kuigwa. Kila mtu atakubali miaka 5 Tanzania imepiga hatua kubwa, imefanya mambo makubwa. Nenda wilayani kote, nenda mikoa mbalimbali. Baada ya miaka 5 mingine tunajua Tanzania itakuwa taifa kubwa sana lenye uchumi imara. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hayo. Pia nikupongeze wewe Mheshimiwa Waziri, kama mwenzangu alivyosema, unajua chini ya Magufuli umalize kipindi uchaguliwe. Uendelee kuchaguliwa. Tumeona wengine ukaa kidogo amechukuliwa, amekaa kidogo amehamishwa. Lakini Dr. Mpango yupo. Dr. Mpango yupo na mipango inaendelea vizuri. Tumshangilie sana Dr. Mpango. Kwa hiyo Mungu amekupa hekima na maarifa, uendelee kuyatumia vizuri ili uchumi wa Tanzania uzidi kuwa mkubwa zaidi. Maana hapa tulipofikia tuko pazuri na tutaendelea kuwa na uchumi imara chini ya uongozi wako kama waziri wa fedha na mipango. Tunawapongeza wote kwa ushindi wenu mkubwa na ni matumaini yetu na Watanzania kwa ujumla kwamba mtaendelea kwa ari kubwa zaidi kukamilisha miradi mbalimbali ya maendeleo na kusukuma uchumi wetu wa nchi kwenda juu na juu zaidi, sio kwa uchumi wa kati tu, kwenda kwa uchumi wa juu zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya baraza la chuo na management na heshima na moyo mkunjufu, napenda kukukaribisha na kukushukuru kwa kukubali kuwa mgeni wetu rasmi katika mahafali haya. Pamoja na majukumu mengi ulionayo, umetenga muda na kujiunga nasi katika mahafali haya leo. Tunasema asante sana. Asante. Nina furaha kubwa kutumia nafasi hii kuwakaribisha pia wazazi, walezi, wahitimu, wahisani, ndugu, jamaa na marafiki pamoja na wageni wote mlioalikwa ambao wamekuja katika mahafali haya tunaposhuhudia kutunukiwa vyeti vya stashahada na shahada ya wahitimu wetu wa Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM katika kampasi ya Mwanza katika mwaka wa masomo 2019-2020. Ninaamini ni siku ya furaha kubwa kwa kila mmoja wenu, hasa nyie wahitimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna wahitimu mbele yako 373 na kati ya hao 192 ni wanawake na 181 ni wanaume. Hebu tujishangilie. Mara chache sana unakuta wahitimu wanawake wanakuwa wengi kuliko wanaume, lakini kwa chuo cha IFM imewezekana. 192 ni wanawake, 181 ni wanaume. Kwa hiyo zaidi ya asilimia 50 ni wanawake. Kwa hiyo napenda kuwapongeza wote ambao mmeweza kukamilisha masomo yenu vizuri mpaka kufikia hatua hii ya kutunukiwa vyeti. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama alivyoeleza mkuu wa chuo, taasisi hii ina majukumu matatu muhimu ambayo ni kutoa mafunzo, kufanya utafiti na tatu, kutoa ushauri katika maeneo na sekta za benki, bima, usimamizi wa fedha, hifadhi ya jamii, uhasibu, kodi, teknolojia ya habari, mawasiliano na fani nyingine zinazofanana na hizo. Baraza la Uongozi wa Chuo ndio chombo cha juu kinachotoa uongozi na kusimamia management katika kutekeleza wajibu na majukumu yake. Baraza lina imani na utendaji wa mkuu wa chuo Profesa Tadeo Satta, wasaidizi wake na wafanyakazi wa chuo, maana kwa umoja wao tunaona maendeleo sana ya chuo hiki. Naomba Kila mkoa. Kwa kusema kweli umefanya maendeleo makubwa. Naomba niyataje machache kwamba katika mwaka wa masomo 2019 2020 chuo kimepiga hatua kubwa katika mipango yake anuwai, ikiwa ni pamoja yafuatayo. Naomba niyataje kusudi muweze kusikiza. Kwanza, ujenzi wa kampasi mpya ya chuo eneo la Sapiwi, wilaya ya Bariadi, mkoani Simiyu. Kwa jumla chuo kimetumia takriban bilioni 5, bilioni 5 sio mchezo, kwa ujenzi wa kampasi hii, na fedha zote za ujenzi wa kampasi ya Simiyu zimetokana na vyanzo vya ndani, maanake matokeo ya usimamizi bora wa fedha, matumizi mazuri, kuweza kupata bilioni 5 kujenga kampasi ya Simiyu. Tujishangilie sana. Pili, taasisi imeweza kununua eneo la ardhi lenye ukubwa wa ekari 30 katika eneo la Chato mkoani Geita ili kujenga kampasi ya chuo kwa nia ya kusogeza huduma za chuo karibu na wananchi. Na tupo bado. Tatu, chuo kimenunua ekari 37 kutoka PSSF jijini Mwanza kwa ajili ya upanuzi wa chuo, kwamba miaka miwili ijayo tutakuwa tuko tena majengo. Tutakuwa graduation zinazofuata kwa kwenye kampasi yetu kule Kisongo. Asante sana. Nne, kuanzisha programu mpya za masomo, kuboresha na kuimarisha programu zilizopo ili kuwezesha wahitimu kujitegemea na kukidhi mahitaji ya soko ya ndani na nje kwa viwango vya juu kabisa. Tano, kuweka mpango muda mrefu wa maandalizi ya upanuzi wa chuo cha usimamizi wa fedha na ujenzi wa miundombinu katika ardhi ya chuo yenye ukubwa wa ekari, hebu nisikilize nikizitaja, 773, eka 773 iliyoko eneo la Nala, makao makuu ya nchi na serikali jijini Dodoma. Kubwa sana. Nilienda kupatembelea pale, huwezi kuona mwisho wake. Ekari 773 ni mahali pakubwa sana. Sita, kuwekeza kwenye rasilimali watu kwa kuwapatia wafanyakazi fursa za masomo wakiwa kazini ili kuwawezesha kuhitimu katika ngazi mbalimbali kama ilivyoainishwa na mkuu wa chuo. Saba, kuanzisha na kuendeleza ushirikiano na vyuo vingine vya ndani ya nchi na nje ya nchi kwa lengo la kubadilishana maarifa na uzoefu na hivyo kunufaika na maendeleo yaliyofikiwa na vyuo hivyo katika kutoa elimu inayokidhi vigezo na viwango vya kimataifa, lakini pia tusisahau hali halisi ya Tanzania, pia kuweza kucustomize ilingane na hali halisi ya taifa letu. Nane, kuangalia uwezekano wa kuanzisha mpango maalum wa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi wa shahada za awali na wa uzamili wanaopata matokeo mazuri sana katika mitihani ya mwisho, yaani wale wanapata first class na distinction itakayojulikana kama IFM Merit Scholarship. Wanafunzi, hebu tuishangilie hiyo. Maana hiyo kipaumbele kitawekwa kwa wanafunzi wa kike watakaokidhi vigezo vitakavyowekwa kwenye sifa stahiki. Kwa hiyo kama utafanya vizuri, jitahidi upate first class ama distinction, upate scholarship, unasoma bure. Tujitahidi wanafunzi, sawa eh? Asante Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza la Uongozi na Management tunatarajia kusimamia yafuatayo kwa ajili ya kuboresha viwango vya wahitimu ili waweze kujiajiri wenyewe na kujitegemea na pia kushindana katika soko la ajira ndani na nje ya nchi. Kwanza, kupitia mara kwa mara mitaala ya kufundishia ili elimu inayotolewa iendane na mahitaji ya kitaifa na kimataifa. Pili, kuhakikisha kuwa mitaala ya chuo inawawezesha wanafunzi kujiajiri wenyewe badala ya kusubiri kuajiriwa. Tatu, tunaiomba serikali kuifanyia marekebisho sheria namba 3 iliyoanzisha chuo cha usimamizi wa fedha ya mwaka 72 ambayo imeshawasilishwa wizara kwako Mheshimiwa Waziri, ili iende bungeni kwa ajili ya marekebisho maalum. Naona imeshapitwa kiasi kubwa na wakati na mabadiliko makubwa ambayo tayari yameshatokea ndani ya IFM. Na nne, kuainisha vipaumbele kwa kuzingatia misingi ya tija na upatikanaji wa rasilimali watu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo yoyote ambayo nimesema hapo, kuna changamoto ambazo tunaomba serikali iweze kuzipatia ufumbuzi. La kwanza ni hiyo sheria ya chuo. Tunaomba Mheshimiwa Waziri usimamie kuingia bungeni uweze kupita.
Maana inazuia sana maendeleo mengi ya chuo kwa sababu tunafanya kazi kufuata sheria inavyosema. Kama sheria imeshapitwa na wakati, tunashindwa kufanya mambo mengine ambayo ni muhimu kwa ajili ya kuendeleza chuo chetu cha usimamizi wa fedha. Pili, upungufu wa fedha za kuboresha miundombinu ya chuo ikiwemo hostel za wanafunzi na vyumba vya madarasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tungekuwa na hosteli hapa Mwanza, naamini wanafunzi hao wangekuwa ni wengi zaidi kuliko waliko hapa sasa hivi. Wazazi wengi wakija wanauliza kuna hostel, akiona hakuna anamchukua mtoto anampeleka mahali pengine. Kwa hiyo tunakusihi Mheshimiwa Waziri, chuo kimejitahidi kutumia mapato yake ya ndani kununua maeneo kama nilivyoyataja, kujenga maeneo mengine, lakini mahitaji bado ni makubwa. Kwa hiyo tunaiomba serikali kipatie chuo fadhili zaidi ili kuhakikisha kwamba huduma zake zinawafikia Watanzania walio wengi zaidi. Tatu, kusaidia bajeti ya maendeleo ya chuo hasa ujenzi wa kampasi kubwa ya Nale kule Dodoma. Sasa hivi tunajua kwamba tayari tumeshapata ile eneo la ekari 773. Tunasubiri taratibu za umilikishaji zikamilike ili tuanze mikakati ya ujenzi. Maana pale Dar es Salaam tumebanwa kidogo, ni padogo, lakini chuo cha Dodoma kitakuwa kikubwa zaidi. Kwa tunaomba hapo msaada mkubwa sana wa serikali. Na pia hapa Mwanza kwamba tayari tumeshapata eneo kama hilo, lakini tunataka tulianze mara moja, tuondokane na ufinyu wa miundombinu tulionayo hapa Mwanza. Pia kama tutaweza kupata ufadhili kupitia mpango wa PPP, tunajua kwamba iko chini ya wizara yako Mheshimiwa Waziri, kwamba tunaweza kupata ufadhili kwa kupitia njia hiyo. Tunajua kuna kitengo maalum kwa ajili ya jambo hili, kama itawezekana pia kwa ajili ya kupata ufadhili kwa kupitia njia hiyo. Nne, tuna upungufu mkubwa wa wahadhiri hasa katika kampasi ya Simiyu, Dodoma na hapa Mwanza. Kama tulivyofahamu kwamba baraza lenye mamlaka ya udhibiti wa elimu yani NACTE hawawezi kuruhusu kozi kaendelea kufundishwa kama haijaridhisha kwamba chuo kina wahadhiri wenye sifa stahiki kwa ajili ya kuanzisha kozi hiyo. Kwa hiyo tunashukuru juhudi za serikali zinazoendelea kuchukuliwa ili kukabili changamoto hiyo na kutoa nafasi za kuajiri. Kwa hiyo tunaomba kwamba tupewe ruhusa kuweza kuajiri wahadhiri kama 33. Hadi zitakapokamilika zitakiwezesha chuo kutekeleza majukumu yake na kupanua maeneo yake kama alivyosema saa Mwanza na Simiyu na kule Dodoma. Mheshimiwa mgeni rasmi, shughuli kubwa ya leo ni kutunuku vyeti pamoja na zawadi kwa wanachuo waliofanya vizuri zaidi kuliko wenzao. Kwa hiyo kabla ya kufanyika shughuli hiyo, ninapenda kuwaasa wahitimu kuwa mahafali ya leo yasiwe mwisho. Kila mhitimu anatakiwa kujijengea tabia ya kujisomea na kujifunza ili aweze kustawisha akili yake. Kuna usemi unasema ukitaka kumnyima Mwafrika taarifa si kwenye maandishi, maana wengi hawapendi kusoma. Naomba ile huo usemi uweze kufutwa kati yetu. Tupende kusoma, maana unavyozidi kusoma ufahamu wako na akili yako inazidi kupanuka na kuwa na ufahamu mkubwa zaidi. Kwa hiyo hivi vyeti na zawadi mtakavyotunukiwa leo iwe ni chachu na changamoto kuhamasisha kuongeza bidii na ufanisi katika kujiongeza maarifa katika kuweza kujitegemea, kwa sababu elimu ni bahari na elimu haina mwisho. Aidha, wahitimu wetu mwe mabalozi wazuri wa IFM popote mwendapo. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati namalizia hotuba yangu, naomba niwashukuru wafanyakazi wote wa chuo kwa kutekeleza wajibu wao kwa ufanisi, hivyo kukiwezesha chuo kutoa matunda, yani wahitimu kila mwaka kama tunavyoona. Wafanyakazi wamekitumikia chuo kwa moyo katika utendaji wa kazi na kuchangia kwa kiasi kikubwa ufanisi wa mipango, malengo na shughuli mbalimbali za chuo. Kwa niaba ya baraza la uongozi wa chuo na kwa niaba yangu binafsi, napenda sana niwashukuru wafanyakazi kwa juhudi zenu na uchapaji kazi uliotukuka. Hongereni sana wafanyakazi wa IFM. Mheshimiwa mgeni rasmi, siwezi kumaliza hotuba yangu bila kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wahisani mbalimbali ambao wanawezesha chuo kupata mafanikio katika shughuli zake katika masomo na katika ufundishaji katika tafiti mbalimbali. Mwisho, naomba nimalize kwa kushukuru tena kwa niaba ya baraza la uongozi la chuo, management na jumuiya nzima ya chuo cha usimamizi wa fedha IFM kwa kuhudhuria mahafali haya kama mgeni rasmi. Tunashukuru sana. Naomba sasa nikukaribishe utoe.
Na uhitimu wa kampasi tangu imeanzishwa mwaka 2013 kufikia 1414. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki IFM. Karibu sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Dr. Nyimbi, mwakilishi wa mkuu wa mkoa wetu wa Mwanza, Dr. Anton Diallo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, Profesa Emmanuel Mjema, kaimu mwenyekiti wa Baraza la Chuo, wajumbe wote wa Baraza la Chuo, Profesa Tadeo Sata, mkuu wa chuo, pamoja na wanataaluma na wafanyakazi wote wa utawala wa chuo, mkurugenzi wa jiji la Mwanza, viongozi mbalimbali wa serikali na sekta binafsi mliofika kushiriki katika mahafali haya, watendaji wakuu wa taasisi za fedha mliopo, ndugu wazazi, walezi na marafiki wa wahitimu, kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Mwanza, ndugu wahitimu na wanachuo, viongozi wa dini, wawakilishi wa vyombo vya habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari za mchana. Mimi nimezoea IFM iliyochangamka. Leo kuna nini sasa? Bashasha nilizozoea kuziona sizioni hapa. Naomba nianze na mimi kwa kuiga nyayo za viongozi wetu wa dini kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na hasa kwa kuendelea kuijalia nchi yetu amani na kutupatia kibali cha kukusanyika hivi leo kwa ajili ya kufanya mahafali ya 7 ya Chuo cha Usimamizi wa Fedha kampasi ya Mwanza. Lakini kabla sijaendelea, naleta kwenu wahitimu, lakini wanachuo wote, wafanyakazi na uongozi mzima wa chuo chetu cha IFM hapa Mwanza, naleta salamu za pongezi kutoka kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anawapongeza sana wahitimu, lakini anawapongeza pia wafanyakazi wote, wanataaluma na wale wa utawala kwa kazi nzuri ambayo wameendelea kufanya kwa ajili ya kujenga nguvu kazi ya taifa hili. Nimekusikia Profesa Sata, nami nitarejesha kwake pongezi mlizozitoa kwake yeye Mheshimiwa Rais, lakini pia waandamizi wake Mheshimiwa Makamu wa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini pia Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa ushindi mkubwa waliopata katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa pamoja kwa kuwezesha yote haya na kuiacha nchi yetu ikiwa na uongozi madhubuti. Napenda pia nitoe shukrani zangu za dhati kwako wewe kaimu mwenyekiti wa Baraza la Uongozi la Chuo kwa kunipa heshima kubwa ya kuwa mgeni rasmi kwenye mahafali haya. Na sina budi pia kuwapongeza mkuu wa chuo na management kwa Kiongoza chuo hiki vizuri, lakini nimefurahi zaidi kwa kutumia fedha za ndani vizuri. Najua kazi ya kuongoza chuo hiki ni nzito na ina changamoto nyingi ambazo umeziorodhesha, lakini naamini kuwa kutokana na uzoefu wenu katika taaluma mbalimbali na hasa usimamizi wa fedha, biashara na masoko, chuo hiki kina nafasi nzuri sana katika utoaji wa taaluma za benki, uhasibu, fedha na bima na nyingine nyingi. Hivyo naendelea kuwakumbusha kuwa muendelee na kasi hiyo hiyo ili kuliwezesha taifa letu liwe na nguvu kazi imara katika maeneo yote ambayo yanafundishwa katika chuo chetu. Lakini vile vile napenda niwapongeze walimu na wafanyakazi wote kwa kuwezesha shughuli za ufundishaji na kujifunza ziweze kufanikiwa. Shughuli za ufundishaji zinahitaji kuendelea kujifunza mambo mapya, zinahitaji ubunifu, uvumilivu, uadilifu, busara, lakini pia weledi wa hali ya juu. Inahitaji kufahamu viwango sawia kwa kila ngazi na uwezo wa kutathmini vizuri ufahamu wa kile ambacho wanafundisha. Na hapa napenda nitilie mkazo swala la kufanya utafiti wa mara kwa mara hapa nchini kwetu ili kuweza kusaidia kubuni sera ambazo misingi yake inatokana na utafiti katika mazingira ya nchi yetu ya Tanzania. Nachukua nafasi hii pia kutoa pongezi maalum kwa wahitimu wetu wote kwa bidii yenu katika masomo ambayo imepelekea ninyi kufaulu mitihani yenu na hivyo kustahili kutunukiwa vyeti, stashahada na shahada leo hii. Hongereni sana. Lakini pia napenda kuwashukuru viongozi, wazazi au walezi na wananchi wote mliokuja kushiriki katika mahafali haya. Ninatambua kuwa mna majukumu mengi, lakini kwa namna ya kipekee mmelipa uzito tukio letu hili, na kama wote tunavyofahamu, shughuli ni watu. Asanteni sana kwa kufika kwenu kuwashangilia wahitimu wetu. Ndugu mwenyekiti wa bodi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tumeelezwa hapa kuwa siku hadi siku mmeendelea kuboresha mitaala ya masomo hapa chuoni ili ubora wa wahitimu uendane na mahitaji ya soko la ajira. Hongereni sana kwa juhudi hizo. Nataka tu nisisitize kwa chuo chetu cha IFM na vyuo vingine nchini kuwa muendelee na juhudi za kuandaa wataalamu ambao waajiri wanawahitaji hasa katika zama hizi zenye mabadiliko ya haraka ya sayansi na teknolojia. Ni muhimu sana kuhakikisha mafunzo yanayotolewa katika vyuo vyetu vyote yanaendana na mahitaji ya soko la ajira. Lakini pia ni muhimu mafunzo hayo yawaandae wahitimu wetu mmoja mmoja au kwa ushirika katika kujiajiri katika sekta za uzalishaji na huduma muhimu. Na ninalitaka baraza la chuo na management ya IFM kufuatilia kila mwaka wahitimu wetu walivyopokelewa katika soko la ajira na wale waliojiajiri kwa mafanikio, ili utafiti huo usaidie kuboresha mitaala ya chuo. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naamini mtakubaliana nami kuwa kukiongoza chuo tunapaswa kuzingatia mabadiliko ya kiuchumi na kijamii yanayohitajika ili kuleta ufanisi kwa maendeleo ya taifa letu, lakini pia chuo chetu. Na historia inaonyesha kuwa uwekezaji mkubwa katika rasilimali watu Ndio uliowezesha uchumi wa nchi mbalimbali duniani kukua kwa kasi. Hivyo kuendelea kukua kwa uchumi wa Tanzania kutategemea pamoja na mambo mengine ni kwa kiwango gani tutaendelea kuwekeza kwenye sekta ya elimu na hasa elimu ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Vyuo vya elimu ya juu hapa nchini vikiwemo IFM vina jukumu kubwa katika kutekeleza jambo hili. Kwa bahati nzuri, wananchi wa Tanzania walio wengi wanatambua umuhimu wa elimu, na ndiyo maana tunaona idadi ya wanafunzi wanaojiunga na vyuo mbalimbali hapa nchini ikiwemo IFM inaongezeka, ikiwa ni pamoja na tawi letu hapa Mwanza. Kwa hiyo ni jukumu letu kuendelea kutoa mafunzo yenye viwango bora na kukidhi matakwa ya soko la ajira na kujiajiri, na hivyo kukiwezesha chuo kutoa mchango chanya kwenye maendeleo ya kiuchumi. Ndugu mwenyekiti wa bodi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ninatambua juhudi zilizofanywa na chuo katika kuanzisha kampasi sehemu mbalimbali za nchi yetu kwa nia ya kusogeza huduma za chuo kwa walengwa, na hili ni jambo jema sana, mnastahili kupongezwa. Hata hivyo, ni muhimu chuo kiandae mpango madhubuti ya kutumia vizuri na kwa ufanisi vituo vya ufundishaji vinavyofunguliwa nchini. Na mtaelewa hili, kwa waziri wa fedha, rasilimali za nchi yetu bado ni kidogo, na hivyo zinahitajika kutumiwa vizuri kwa manufaa ya wananchi wote wa Tanzania. Miaka 7 ya kampasi ya Mwanza sio muda mfupi sana, hata mtoto anakuwa ameanza shule. Kwa pamoja na kuwapongeza kwa juhudi za kuendelea kutoa mafunzo hapa, ni vema sasa muwe na mkakati wa ujenzi wa majengo ya chuo ili kupunguza gharama za uendeshaji na kuepuka kuendelea kukodi majengo ya taasisi nyingine. Kuwa na majengo yenu, nina hakika kutawawezesha kuendelea kutoa mafunzo na kujitangaza zaidi. Sasa hili mfanye, na sisi ndani ya serikali na hasa wizara yangu tutawaunga mkono. Mwenyekiti wa bodi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama mnavyofahamu, kwa sasa wapo wahitimu wengi ambao matarajio yao ni ajira kutoka serikalini. Ndio maana hamkuchangamka nini? Serikali kwa upande wake inajitahidi sana kuajiri wahitimu wa vyuo vyetu katika fani mbalimbali. Hata hivyo, ni dhahiri kuwa serikali peke yake haina uwezo wa kuajiri wahitimu wote nchini wanaoingia katika soko la ajira kila mwaka. Na kwa sababu hiyo, serikali inatilia mkazo kuweka mazingira bora ya kujifunza kama mtaji muhimu wa kuwezesha wahitimu kuweza kupata mbinu za kuingia katika soko la ajira na kujiajiri. Na kwa hakika fursa za ajira katika nchi yetu ni nyingi sana. Kinachohitajika zaidi ni nyenzo madhubuti ikiwemo elimu ya ujasiriamali na uthubutu ili kukabiliana na changamoto ya ajira. Na ninatoa rai kwa uongozi wa chuo chetu kuendeleza juhudi za utambuzi wa mahitaji ya soko na mabadiliko yanayoendelea kwenye sekta ya fedha, benki, bima, hifadhi ya jamii na matumizi ya taaluma hizi katika sekta za uzalishaji mali na huduma ili kusaidia wahitimu wanaotoka kwenye chuo cha usimamizi wa fedha kuwa wenye uwezo wa kujiajiri kwa mafanikio. Sio bora kujiajiri.
Maana naona vijana wengine huko nao wanatembea wanauza kofia. Sasa hii lazima tufanye tofauti kama graduates wa chuo muhimu katika taifa letu kama IFM. Ndugu mwenyekiti wa board, wahitimu na wageni waalikwa, kabla ya kumaliza hotuba yangu, napenda niseme machache juu ya wahitimu wetu. Napenda tena kuwapongeza wahitimu wote kwa mafanikio mliyopata. Na kama nilivyosema hapo mwanzoni, kasi ya maendeleo katika uchumi wa nchi yoyote ile inategemea kuwekeza katika rasilimali watu. Huu ndio uwekezaji wenye maana kuliko uwekezaji wa aina yoyote. Kwa hiyo ndugu zangu wahitimu, ni matarajio ya taifa pamoja na wananchi kwamba baada ya kuhitimu mtakuwa na upeo wa hali ya juu katika kupambana na changamoto mtakazokumbana nazo sehemu za kazi. Ni matumaini yangu kuwa kufaulu kwenu ni ushahidi kuwa mmepata maarifa na ujuzi katika fani zenu mlizosomea. Na kwa kuamini hivyo, tunawatunuku vyeti mbalimbali. Lakini uthibitisho mkubwa wa maarifa na ujuzi wenu utatokana na utendaji wenu huko mtakakokwenda. Hivyo napenda kuwaasa mtumie elimu yenu vizuri kulitumikia taifa hili. Tunawakumbusha kama alivyofanya makamu mwenyekiti wa baraza, tunawakumbusha mkawe mabalozi wazuri wa chuo hiki katika kufanya kazi kwa weledi, mfanye kazi kwa utii, nidhamu na uadilifu popote mtakapokwenda. Na ni vema muelewe, elimu mliyopata ni mwanzo wa safari ya kupata elimu ya juu, na hasa mkizingatia kukua kwa utandawazi na mahitaji ya ajira. Ni vizuri mkajua kwamba ni wajibu wenu kuendelea kujifunza mbinu mpya za kuyakabili mabadiliko yanayotokana na utandawazi na mabadiliko ya haraka ya teknolojia. Msiache vyeti vyenu vikaota kutu au vumbi. Napenda kutoa wito kwa wahitimu wote mtakaokuwa kwenye utumishi wa umma hapa nchini, na hili ni muhimu sana, mkafanye kazi kwa kuzingatia maadili na kuepuka tabia ya kutafuta utajiri wa haraka haraka. Wale mtakaopata nafasi kuwatumikia Watanzania serikalini na katika sekta ya umma, epukeni kabisa rushwa, wizi, ufisadi na ubadhirifu wa fedha na mali za umma. Ninawatuma wahitimu wote wa leo, muende mkateseke. Mnisikilize vizuri. Ninawatuma wahitimu wa leo, muende mkateseke, mkavuje jasho kwa ajili ya kuboresha maisha ya wananchi wanyonge katika nchi yetu. Natamani sana tuifikishe nchi yetu katika uchumi wa juu katika muda mfupi, na nina hakika katika hili Mungu yuko pamoja nasi. Lakini inahitaji vijana wasomi wa taifa hili wajitolee kwa ajili ya maendeleo ya mama Tanzania. Hakuna njia ya mkato, na wajomba siku hizi hawapo. Nawapa pia pongezi wanafunzi wote pamoja na wahitimu wa leo, na hasa kwa kusoma na kuishi chuoni kwa hali ya utulivu na maelewano muda wote mliokuwa masomoni. Hali ya utulivu imewasaidia kumaliza masomo yenu salama. Na kwa wanachuo mnaoendelea na masomo, narudia tena, Mama Tanzania anawataka msome kwa bidii na nidhamu ya hali ya juu. Mwenyekiti wa board, Wahitimu na wageni waalikwa, nawapongeza wote mlioshiriki kufanikisha mahafali haya. Napenda kuwashukuru sana wahadhiri, wazazi na walezi, wafadhili na taasisi zilizoweza kuwadhamini kwa hali na mali muda wote huwa masomo mpaka kufika siku ya leo. Na ninawaomba waendelee na moyo huo na wengine zaidi waige kuwadhamini wanafunzi katika taaluma mbalimbali. Lakini pia nawashukuru watoa zawadi wote, nimeambiwa wapo, kwa kuwapa moyo wale waliofanya vizuri zaidi katika masomo yao. Napenda kwa mara nyingine kuwapongeza wahitimu wetu. Hongereni sana na ninawatakia maisha yaliyojaa mafanikio tele. Mafanikio yenu ndiyo mafanikio ya taifa letu la Tanzania. Na baada ya kusema haya, sasa niko tayari kuwatunukia shahada na vyeti wale wote mliokidhi vigezo vya kufuzu katika mwaka wa 2020. Zile changamoto ambazo zimesemwa, niseme tu kwa kifupi, serikali na wizara yangu kupitia wizara yangu inazipokea, na la kwanza nitatenga muda mimi mwenyewe wa kuzungumza na viongozi wa chuo hiki, kwa pamoja tutafute ufumbuzi wa changamoto ambazo wamezieleza. Lakini pia ninawaalika makao makuu ya chama na serikali Dodoma, Mtumba, mje tuzungumze haya mambo. Napenda kuwaonaona Dodoma zaidi kuliko ilivyo hivi sasa. Basi baada ya hapo niko tayari kuendelea na shughuli iliyosema. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na nitangulie kuwatakia heri ya mwaka mpya ikitanguliwa na Christmas. Asanteni sana.
Nasaha, maelekezo, ushauri kwa wahitimu vyuo vya elimu ya juu pamoja na IFM. Tunashukuru sana. Basi tumpigieni makofi mengi sana Mheshimiwa mgeni rasmi tafadhali. Baada ya tukio hilo kubwa na kazi hiyo aliyofanya Mheshimiwa mgeni rasmi, tukio linalofuatia sasa ni kutunuku kwa zawadi. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja ya kuwa wahitimu wetu wote waliokuwa hapa wamefanya vizuri, wapo miongoni mwao waliofanya vizuri zaidi ambao wanastahili kutunukiwa. Na zawadi hizi kama ulivyoeleza, zipo zinazotoka Chuo cha Usimamizi wa Fedha, zipo zinazotoka kwa walimu wetu na wafanyakazi, na zipo zinazotoka kwa makampuni binafsi na serikali kwa ajili ya kuwapongeza watu wetu. Nikitaja machache ikiwemo Zanzibar Insurance na Bumaco Insurance wameshiriki kwenye utoaji zawadi. Baada ya utangulizi huo, sasa naomba Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na mstari wako wa mbele tushuke hapo chini kwa ajili ya zoezi hilo la utoaji zawadi, na pia zoezi hili litaongozwa na mkurugenzi wa mafunzo ya awali Dr. Shabani Ngole. Tunaomba watu wa picha wakae vizuri, wahitimu wetu watakuwepo, wataanzia kule kisha watokee upande huo waje.
Wafuatao ni wahitimu waliofanya vizuri zaidi miongoni mwa wahitimu wa mwaka wa masomo 2019-2020. Tunaanza na kitivo cha uhasibu, benki na fedha, yani Faculty of Accounting, Banking and Finance, katika idara ya uhasibu. Mwanafunzi bora aliyefanya vizuri katika ngazi ya cheti katika uhasibu, yani Basic Technician Certificate in Accountants, ni Esther Elia Jafet. Huyu anapata cheti kutoka IFM, anapata 100,000 kutoka IFM, lakini pia anapata 50,000 kutoka kwa Mwalimu Edwin Mbwambo. Anayefuata ni mwanafunzi bora katika Huyu ni Raymond Mshungu. Yeye anapata cheti kutoka IFM, anapata 100,000 kutoka IFM, lakini pia anapata 50,000 kutoka kwa Mwalimu Edwin Kwa. Raymond Mshungu anapata cheti kutoka IFM, anapata 100,000 kutoka IFM, lakini pia anapata 50,000 kutoka kwa Mwalimu Edwin Kwa. Anayefuatia ni overall best student in ordinary diploma in accounting kwa miaka yote miwili, mwaka wa kwanza na wa pili. Huyu si mwingine bali ni Sara A. Makunja. Huyu anapata 150,000 kutoka IFM, lakini pia anapata 50,000 kutoka kwa Dr. Ibrahim Kikwiye. Anayefuata ni best student Bachelor of Accounting year 3. Huyu si mwingine bali ni Gladness Zakaria Mush. Huyu anapata cheti kutoka IFM, anapata 150,000 kutoka IFM, lakini pia anapata 50,000 kutoka kwa Dr. Joseph Laurent. Na huyo huyo ndiye overall best student kwa miaka yote mitatu. Na anapata pia cheti kutoka IFM, anapata 200,000 kutoka IFM, anapata 50,000 kutoka kwa Dr. Ibrahim Kikwiye, anapata 100,000 kutoka kwa Anaeli Mshindo, anapata 100,000 kutoka kwa Dr. Zawadi Ali, anapata 100,000 kutoka kwa Dr. Shabani Hole, anapata 100,000 pia kutoka kwa Faculty Dean Dr. Ernest Mabonesho. Tunafuata idara ya benki na huduma za fedha. Mwanafunzi bora katika ngazi ya cheti katika benki na fedha ni Yusuf Elo Rwira. Yusuf Elo Rwira. Yeye anapata cheti kutoka IFM, anapata 100,000 kutoka IFM. Anayefuata ni best student in ordinary diploma in banking and finance. Huyu si mwingine bali ni Mohelai Pius Marco. Yeye anapata cheti kutoka IFM, anapata pia 100,000 kutoka IFM. Huyu pia ni overall best student wa miaka yote miwili, mwaka wa kwanza na mwaka wa pili. Atapata pia cheti kutoka IFM na 150,000 kutoka IFM. Anayefuata ni best student Bachelor of Banking and Finance year 3. Huyu si mwingine bali ni Queen B Kotecha. Anapata cheti kutoka IFM, anapata 150,000 kutoka IFM, lakini pia anapata 50,000 kutoka kwa Dr. Joseph Rowland. Na huyo huyo mgeni rasmi, na huyo huyo ndiye overall best student kwa miaka yote mitatu. Na anapata cheti kutoka IFM, anapata 200,000 kutoka IFM, anapata 50,000 kutoka kwa Dr. Ibrahim Kikwiye, anapata 50,000 kwa Dr. Diki Maro, anapata 100,000 kutoka kwa Dr. Zawadi Ali, lakini pia anapata 100,000 kutoka kwa Dr. Ernest Mabonesho ambaye ni faculty dean. Anayefuatia ni best student in Masters of Science in Finance and Investment. Huyu si mwingine bali ni Bahati John Evans. Yeye anapata cheti kutoka IFM, anapata 300,000 kutoka IFM, anapata 100,000 kutoka kwa Dr. Zawadi Ali, anapata 100,000 kutoka kwa Dr. Ernest Mabonesho ambaye ni faculty dean. Mgeni rasmi, sasa tunakwenda kwenye kitengo cha bima na hifadhi ya jamii, yaani Faculty of Bima na cha bima ngazi ya bima ni mwanafunzi bora ni Jessica Elisha. Yeye anapata cheti kutoka IFM, anapata cheti kutoka, anapata 100,000 kutoka IFM, anapata 50,000 kutoka Bumaco Insurance, anapata 100,000 kutoka kwa Alex Charles, huyu ni mwalimu, anapata 100,000 kutoka kwa Dr. Kadida Mashaushi, na lakini pia anapata 250,000 kutoka Zanzibar Insurance. Anayefuata ni mwanafunzi bora katika bima, yani Diploma in Insurance and Risk Management. Huyu si mwingine bali ni Rehema Simba Abdalla. Yeye anapata cheti kutoka IFM, anapata 100,000 kutoka IFM, anapata 50,000 kutoka kwa Mwalimu Kelvin Mkundi, anapata 100,000 kutoka kwa Dr. Kadida Mashaushi ambaye ni faculty dean. Lakini huyo huyo ni mwanafunzi bora kwa miaka yote miwili ya diploma. Kwa hiyo atapata pia cheti kutoka IFM, atapata pia 150,000 kutoka IFM, atapata 50,000 kutoka Bumaco Insurance, atapata 100,000 kutoka kwa Dr. Kadida Mashaushi, lakini pia atapata 250,000 kutoka Zanzibar Insurance. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa wanaofuata ni wanafunzi waliofanya vizuri katika programu zao, lakini wanaendelea pia na masomo. Tutaanza na kitivo cha uhasibu benki na fedha katika idara ya uhasibu na fedha. Mwanafunzi bora katika Technician Certificate in Accountants ODAC 1, huyu si mwingine bali ni Aisha Sultani. Yeye anapata cheti kutoka IFM, anapata 100,000 pia kutoka IFM. Anayefuata ni Best Student in Bachelor of Accounting Year 1 Bar 1, huyu si mwingine bali ni Lameki Wiwa. Yeye anapata cheti kutoka IFM, anapata 150,000 pia kutoka IFM. Lameki Wiwa. Anayefuata ni best student. Anayefuata ni Anton, ni best student in Bachelor of Accounting year 2 back 2. Huyu si mwingine bali ni Anton Rafael Kunambi. Yeye anapata cheti kutoka IFM, lakini pia anapata 150,000 kutoka IFM. Idara ya benki na huduma za fedha. Mwanafunzi bora katika diploma ya benki na fedha si mwingine bali ni Innocent Daniel. Innocent Daniel. Yeye anapata cheti kutoka IFM, lakini pia anapata 100,000 kutoka IFM. Anayefuata ni best student in Bachelor of Banking and Finance year 1. Huyu si mwingine bali ni Shukrani Zedi Makene. Yeye anapata 150,000 kutoka IFM, lakini pia anapata cheti kutoka IFM. Shukrani Zedi Makene. Anayefuata ni best student in Bachelor of Banking and Finance year 2, BBF2. Huyu si mwingine bali ni Maria Frank Shila. Yeye anapata cheti kutoka IFM, anapata 150,000 kutoka IFM, lakini pia anapata 50,000 kutoka kwa Mwalimu Ferdinand John. Anayefuata katika kitivo cha bima na hifadhi ya jamii ni best student in technician certificate in insurance and risk management. Huyu si mwingine bali ni Maria R. Kiroga. Yeye anapata cheti kutoka IFM, lakini pia anapata 100,000 kutoka IFM.
Na hapo mgeni rasmi tumefikia mwisho wa zawadi zetu. Asante.
Tunashukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kazi hiyo, lakini pia makofi mengine mengi kwa wote waliofanikiwa kupata hizi zawadi. Napenda nimtambue mbunge wa Ilemela Wambura, popote alipo asimame. Na tutaanza na kitivo cha bima na hifadhi ya jamii ambao ni Faculty of Insurance and Social Protection. Zoezi hili mhudhurishaji atakuwa ni kaimu mkuu wa kitivo Dr. John Kingu. Karibu tafadhali.
Wahitimu wa Basic Technician Certificate in Insurance and Social Protection, simameni. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka wa masomo mwaka 2019 na 20, jumla ya wahitimu 57 wamefuzu masomo ya astashahada katika taaluma ya bima na hifadhi ya jamii, yani Basic Technician Certificate in Insurance and Social Protection, na wanastahili kutunukiwa astashahada katika taaluma ya bima na hifadhi ya jamii. Ninayo heshima kuwasilisha mbele yako majina yao kama yalivyoorodheshwa katika kitabu cha mahafali ili watunuku astashahada ya bima na hifadhi ya jamii.
Na watunuku astashahada katika taaluma ya bima na hifadhi ya jamii, Basic Technician Certificate in Insurance and Social Protection, hao wote walioorodheshwa katika kitabu cha mahafali.
Wahitimu wa Ordinary Diploma in Insurance and Risk Management, simameni. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka wa masomo 2019 na 20, jumla ya wahitimu 15 wamefuzu masomo ya stashahada katika taaluma ya bima na udhibiti majanga, yani Ordinary Diploma in Insurance and Risk Management, na wanastahili kutunukiwa stashahada katika taaluma ya bima na udhibiti majanga. Ninayo heshima kuwasilisha mbele yako majina yao kama yalivyoorodheshwa katika kitabu cha mahafali ili watunuku stashahada ya bima na udhibiti majanga.
Na watunuku stashahada katika taaluma ya bima na udhibiti wa majanga, Ordinary Diploma in Insurance and Risk Management, hao wote walioorodheshwa katika kitabu cha mahafali.
Mkuu wa kitivo cha uhasibu benki na fedha Dr. Ernest Mabonesho ili aweze kuwazindusha wahitimu wake. Karibu.
Wahitimu Basic Technician Certificate in Banking and Finance, simameni. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka wa masomo 2019-2020 jumla wahitimu 50 wamefuzu masomo ya stashahada katika taaluma ya benki na fedha, yaani Basic Technician Certificate in Banking and Finance, na wanastahili kutunukiwa astashahada katika taaluma ya benki na fedha. Ninayo heshima kuwasilisha mbele yako majina yao kama yalivyoorodheshwa katika kitabu cha mahafali ili watunuku astashahada ya benki na fedha.
Na watunuku astashahada katika taaluma ya benki na fedha, Basic Technician Certificate in Banking and Finance, hao wote walioorodheshwa katika kitabu cha mahafali.
Wahitimu Ordinary Diploma in Banking and Finance, simameni.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka wa masomo 2019-2020 jumla ya wahitimu 47 wamefuzu masomo ya stashahada katika taaluma ya benki na fedha, yaani Ordinary Diploma in Banking and Finance, na wanastahili kutunukiwa stashahada katika taaluma ya benki na fedha. Ninayo heshima kuwasilisha mbele yako majina yao kama yalivyoorodheshwa katika kitabu cha mahafali ili watunuku stashahada ya benki na fedha.
Na watunuku stashahada katika taaluma ya benki na fedha, Ordinary Diploma in Banking and Finance, hao wote walioorodheshwa katika kitabu cha mahafali.
Wahitimu Bachelor of Banking and Finance, simameni na mvue kofia zenu. Jumla wahitimu 33 wamefuzu masomo ya shahada katika taaluma ya benki na fedha, yaani Bachelor of Banking and Finance, na wanastahili kutunukiwa shahada katika taaluma ya benki na fedha. Ninao heshima kuwasilisha mbele yako majina yao kama yalivyoorodheshwa katika kitabu cha mahafali ili uwatunuku shahada ya benki na fedha.
Na watunuku shahada katika taaluma ya benki na fedha, Bachelor of Banking and Finance, hao wote walioorodheshwa katika kitabu cha mahafali.
Wahitimu Basic Technician Certificate in Accounting, simameni. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka wa masomo 2019-2020 jumla wahitimu 36 wamefuzu masomo ya astashahada katika taaluma ya uhasibu, yaani Basic Technician Certificate in Accounting, na wanastahili kutunukiwa stashahada katika taaluma ya uhasibu. Ninayo heshima kuwasilisha mbele yako majina yao kama yalivyoorodheshwa katika kitabu cha mahafali ili watunuku stashahada ya uhasibu.
Na watunuku wa stashahada katika taaluma ya uhasibu, Basic Technician Certificate in Accounting, hao wote walioorodheshwa katika kitabu cha mahafali.
Wahitimu Ordinary Diploma in Accounting, simameni. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka wa masomo 2019-2020 jumla wahitimu 55 wamefuzu masomo ya stashahada katika taaluma ya uhasibu, yaani Ordinary Diploma in Accounting, na wanastahili kutunukiwa stashahada katika taaluma ya uhasibu. Ninayo heshima kuwasilisha mbele yako majina yao kama yalivyoorodheshwa katika kitabu cha mahafali ili watunuku stashahada ya uhasibu.
Na watunuku stashahada katika taaluma ya uhasibu, Ordinary Diploma in Accounting, hao wote walioorodheshwa katika kitabu cha mahafali.
20 jumla wahitimu 44 wamefuzu masomo ya shahada katika taaluma ya uhasibu, yaani Bachelor of Accounting, na wanastahili kutunukiwa shahada katika taaluma ya uhasibu.
Ameni na mtoe kofia zenu. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka wa masomo wa 2019-2020 jumla wahitimu 36 wamefuzu masomo ya shahada ya uzamili katika taaluma ya fedha na uwekezaji, yaani Masters of Science in Finance and Investment, na wanastahili kutunukiwa shahada ya uzamili katika taaluma ya fedha na uwekezaji. Ninayo heshima kuwasilisha mbele yako majina yao kama yalivyoorodheshwa katika kitabu cha mahafali ili watunuku shahada ya uzamili ya fedha na uwekezaji.
Na watunuku shahada ya uzamili katika taaluma ya fedha na uwekezaji, Master of Science in Finance and Investment, hao wote walioorodheshwa katika kitabu cha mahafali.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kazi hiyo kubwa ya kutunuku vyeti kwa wahitimu wetu. Jamani, tupige makofi tena mengi mgeni rasmi. Lakini pia tupongeze tena sana wahitimu wetu wote. Baada ya hapo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumebakisha hatua kama tatu tufupi. Saa hizi kwa mujibu wa ratiba yetu, kinachofuatia ni kuvunjwa rasmi kwa mahafali. Baadaye tutaimba wimbo wa taifa, lakini baadaye kutakuwa kuna picha chache za ukumbusho kwa watu wanaotuwakilisha na hatimaye kumaliza mahafali yetu hii hapa. Kwa hiyo kwa muda huu namkaribisha mkuu wa chuo amkaribishe mwenyekiti wa baraza la uongozi wa chuo ili amkaribishe mgeni rasmi kutangaza kuvunja rasmi kwa mahafali ya 7 ya Chuo cha Usimamizi wa Fedha kampasi ya Mwanza.
Namkaribisha mwenyekiti wa baraza la uongozi la chuo ili amkaribishe mgeni rasmi atangaze kuvunjwa rasmi mahafali ya saba ya Chuo cha Usimamizi wa Fedha Kampasi ya Mwanza.
Kwa heshima na taadhima, namkaribisha mgeni rasmi ili atangaze kuvunjwa rasmi mahafali ya saba ya Chuo cha Usimamizi wa Fedha Kampasi ya Mwanza.
Natangaza kuvunjwa rasmi mahafali ya 7 ya Chuo cha Usimamizi wa Fedha Kampasi ya Mwanza.
Baada ya hotuba hiyo.
Shukrani sana. Sasa tunaomba management msogee. Nashukuru sana. Picha inayofuatia ni picha ya meza kuu pamoja na viongozi wetu waalikwa, kamati ya wafanyakazi wote wa kampasi ya Mwanza wajiandae baada ya picha hii. Subiri kidogo wapige picha bado wako karibu. Tunawashukuru sana, tunawashukuru sana. Wafanyakazi wa Mwanza, tunaomba kampasi ya Mwanza njoo tupige picha na meza kuu tafadhali, haraka haraka. Baada ya kutoka wafanyakazi wa kampasi ya Mwanza, watakuja wahitimu waliotunukiwa zawadi leo hapa, watakuja hapa mbele kupiga picha na mgeni rasmi. Hao ndio wafanyakazi wetu wa kampasi ya Mwanza. Picha nzuri. Tunashukuru sana, tunashukuru sana. Kundi la mwisho ni wahitimu wetu waliofanya vizuri kwenye masomo yao. Tafadhali haraka haraka. Panda panda haraka. Naona tumewahi. Tunashukuru sana, tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Badilishe kidogo. Hao waliopata zawadi, nataka kwanza picha na mabinti kwanza peke yao.
Walio mabinti waliopata zawadi siku ya leo, picha ya kwanza na mgeni rasmi tafadhali. Hii ni picha maalum kabisa jamani. Msisogee hapo. Sogeeni vizuri hapa watu mgeni rasmi. Picha nzuri kabisa. Shukrani sana.
Waziri wa fedha anayefuata atatoka kati yao.
Wa kiume waliofanya vizuri zaidi tafadhali. Picha nzuri kabisa maalum. Tunashukuru, tunashukuru sana. Baada ya hapo sasa tumefikia mwisho wa sherehe yetu, lakini nitaomba kwa ndugu waalikwa wa Benki ya Mwanza kutuongoza katika ibada.